Yeah, welcome back. Lakini pia so mwisho wa story, Mwaka the Boy anaendelea kutiririka na story mingi, lakini pia kuna story ambayo inamhusu Lady Jaydee ambaye anatarajia kutoa albamu yake ambayo ameipa jina la Woman ambayo itatoka Machi 31. The time amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram akuwa ameandika siku, but aliamua tu isiwe kama vitu fulani vya kujificha. Sasa hii ameamua kusema kwamba albamu yake itatoka tarehe 31 Machi, ambapo ametaja ngoma ambazo zitasikika kwenye hiyo albamu yake ni pamoja na Ndindindi, kuna Together Remix, lakini pia kuna Sawa na Wao, ngoma yake pia ambayo imefanya vizuri. Mimi sitaki kuongea sana kuhusiana na hiyo story, mimi nataka ungane na Mwaka the Boy aendelee kukutiririkia, au sio? Najua unampenda mastori.
Asante sana kwa kuzidi kuitazama VMix ndani ya Channel 10 kilicho bora kabisa. Asante sana kwa wanangote ambao mnazidi kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kupitia Facebook na Instagram. Kupitia Facebook andika VMix, kupitia Instagram andika VMix_channel 10. Of course tunafahamu ya kwamba Timbulo ni msanii ambaye anatokea katika kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania, na hivi karibuni ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa Mfuasi. Tunafahamu ya kwamba kupitia Facebook una marafiki na kupitia Instagram pamoja na Twitter una wafuasi. Umeona bana, na tunaamini kwamba kila mmoja katika hii mitandao ana wafuasi wake. Kuna wengine wana wafuasi milioni 1, kuna wengine wana wafuasi wawili. Inategemea na jinsi gani ambavyo wewe unaweza kuwavutia wakawa wafuasi wako katika mitandao ya kijamii kama Twitter pamoja na Instagram. Sasa baada ya kuachia ngoma mpya ya Mfuasi, hili ni neno la mtu mzima Dully Sykes, Dully Misifa kwa Timbulo.
Timbulo, sio wote wanaotufollow ni marafiki zetu bro.
Yeah, bro. Tunajua sana.
Haya, endelea.
Ilikuwa ni siku ambayo Timbulo anafanya media tour katika studio ya Magic FM kupitia kipindi cha Kwetu Flavor. Naamini ya kwamba wafuasi wa Timbulo huenda wakawa na maswali mengi, ni jinsi gani ambavyo Timbulo alipata nafasi ya kukutana na Director Eddie ambaye amefanya kazi mbili mpaka hivi sasa za mtu mzima Timbulo, na ni kazi gani ambazo alizifanya Director Eddie kutoka wasanii wengine Timbulo alivutiwa nazo. Lakini je, tunaamini ya kwamba unapofanya kazi na mtu wa nje kuna usumbufu wowote ambao unaweza kujitokeza? Je, kwa upande wa mtu mzima Timbulo kuna usumbufu wowote ambao ulijitokeza baada ya kufanya na director mpya Eddie ambaye amefanya vichupa vingi ambavyo ni vizuri katika mziki?
Jamaa anaitwa Dr. Eddie, ni Mkenya huyu jamaa, na of course video imefanyika Kenya tena.
Mm. Mm.
Na hata iliyopita pia alifanya yeye pia, ni director ambaye ni mkubwa kule Kenya. Huku kwetu hajawahi kufanya video na msanii yote wa Tanzania, mimi ndo msanii wa kwanza kufanya naye kazi.
Mm. Okay.
Yes.
Kwa jamaa wao ulimpandia kule ukasema tufanye kazi, au kazi ya nani ilikushawishi mpaka ukapiga naye kazi?
Wao walikuwa na msanii ambaye walikuwa wanafanya naye kazi mara nyingi, lakini pia ni Otile, anaitwa Otile Brown, lakini pia wamefanya kazi na King Kaka.
Mm. Mhm.
Kuna wasanii wa Kenya ambao nilikuwa naona zile kazi zao, na time ilipofika mimi nilikuwa nataka kufanya kazi na director wa nje, at least niongeze fan base kidogo, nikasema tuende Kenya kidogo tuone kama tunaweza kufanya kazi na mtu wa Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Na tulipoenda kufanya kazi Kenya, nafikiri katika kuangalia angalia sana ndo tukagundua kwamba kuna jamaa anaitwa Dr. Eddie na ni mzuri, anafanya poa.
Mm.
Yeah, kwa hiyo of course kuanzia hapo tulipoenda kufanya naye kazi, kwanza kuongea naye tu, mazungumzo yetu yalikuwa mazuri, tukaona kama tunaenda sawa.
Mm. Ni mtu ambaye alikuwa ana hamu ya kufanya kazi na nyinyi pia.
Yes. Na yeye mwenyewe ana hamu sana ya connection ya Bongo, of course anapenda sana anapenda Bongo Flava.
Mm.
Unajua Wakenya wote almost wanapenda Bongo Flava kwa sababu muziki wetu sisi ni mkubwa sana na una changamoto nyingi.
Yeah. Mm.
Yeah, kwa hiyo jamaa akawa nilivyozungumza naye fresh fresh, tulivyozungumza naye mwanzo, tulivyokubaliana, tukapanga kila kitu, nikaenda nikashoot.
Mm.
Niliposhoot video, tulishoot video vizuri sana na video ikawa nzuri, kila mtu akasema video ni nzuri na kila kitu kiko on point.
Okay.
Nikaona si vibaya sasa, kwa sababu nataka kurudi tena ngoma nyingine tena, kama jamaa tumezungumza vizuri, tumefanya kazi vizuri na imefanya poa, kwa nini nisirudi tena kwake?
Mm.
Nikarudi vile vile tukafanya kazi vizuri. Nafikiri ndio hivyo kama ambavyo wewe umeona, na of course watu wote wamesadiki ukubwa wa video hii ni zaidi ya video ile iliyopita, na of course watu wanasema ni video kubwa sana na ni nzuri sana.
Mm. Mm.
Yeah.
Jinsi ulivyoenda kwenda kushuti.
Yeah.
Kuna director wengine wanakuwa na usumbufu kidogo kwa kuweka kaa, unakaa sana, maandalizi yanakuwa ni aje na upokeaji wa kazi upande wake ukoje?
Ni mtu ambaye kiukweli nikizungumza, unajua mimi huwa navutwa sana na ufanyaji wa kazi wa mtu na maelewano ya mimi na mtu.
Mm.
Na nikiangalia ile kazi ya kwanza ilivyokuwa, Haikuchukua muda mrefu, yani hatukusumbuana, unajua. Alafu ni mtu ambaye ana zile, sisi wabongo tunasemaga mtu akiwa anafanya vitu vizuri na anafanya vitu kwa vile ambavyo mnakubaliana, tunaitaga mzungu, kwamba da ni jamaa na mambo ya kizungu sana. Kiasi kwamba tulivyokuwa tunaongea ndivyo ambavyo ilivyokuwa, kwamba bwana tunafanya hivi tunafanya hivi, poa. Hakuna kitu ambacho kinazingua, yani uzingue wewe msanii lakini sio director.
Okay.
Na this time pia tulipokuja kufanya hii kazi, huwezi kuamini hata yale makubaliano, yani yale malengo tulikuwa tumepanga kwamba wiki moja, ndani ya wiki moja tuwe tumepata video.
Okay.
Mimi nimerudi Tanzania leo, baada ya siku ya pili nikatumiwa mzigo.
Ah, kweli.
Yes, na nikatumiwa mzigo niangalie kwamba ni preview zile, kama kuna tatizo turekebishe.
Alafu afanye ile export nafikiri.
Yes, alivyonitumia mimi sikuona tatizo. Yani nikawa naambia bwana hii si tunaiachia tu ama ni vipi? Akasema bado hata nifanye correction za color na nini. Ya kweli alivyokuja kufanya zile correction, mwanangu kuja kucheki na mzigo ni dude, ni moto fire.
Okay. Dude. Au sio?
Yes.
Anyway, producer yako T-Touch alifanya kazi nzuri sana katika ngoma ambayo umefanya na Baraka the Prince. Hii hapa.
Yeah.
Amehusika pia.
Yeah, Tita amehusika kwenye Mfuasi, amehusika kufanya finishing. Unajua mtu anayefanya final ndo tunasemaga ndo amefanya kazi kubwa. Kwa sababu idea no, tunampa credit kwa sababu pia naye labda amekufanya msanii umeimba vizuri na nini.
Alianza idea je, apate credit.
Kwa sababu unajua zamani wale maproducer wakubwa kama kina P-Funk, kama kina Master J, ilikuwa ukienda studio kufanya beat unajenga beat na producer mwingine kabisa. Hadi vocal unakuja unafanya na producer mwingine. Unakuja kukutana na jamaa amekaa kwenye mixing. Ndio hapo ambapo msanii utakuta wimbo wako ulivyoenda kuingiza vocal na ile beat yako, kesho ukija ukileta mixing, ukiweka hapa wimbo na ile beat yako, unaona vitu viwili tofauti kabisa. Yaani ana uwezo wa kuhamisha akiona jamaa alitengeneza beat, msanii anaimba hivi, lakini kama hii beat hapana, havijashikana vizuri na msanii anakuhamisha na kuweka kwenye beat nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona tunamuongelea vizuri zaidi anayefanya finishing kwamba ana kazi kubwa kwa sababu kama hiyo. Unaona, lakini anayeanza kazi pia naye tumpe credit yake, kwa sababu wenyewe unasema mziki unaweza hata kama msanii unaweza kuimba kwenye key, ukaimba kwenye key alafu ukaimba kwenye tempo hata bila beat, yani tuweke tu kile ta ta ta, ukawa unaimba kwenye kile alafu ukaimba kwenye key vizuri.
Nani?
Ukimtumia producer na kutengenezea beat anakumix kila kitu, baadaye ukija ukisikiza wimbo wewe mwenyewe unaweza kushangaa. Kwa hiyo ndio maana tunasema mtu anayefanya mixing tunampa credit sana, lakini pia tunampa credit pia mtu ambaye amefanya hii beat ambaye ni Max Mizer, ni producer mzuri Tanzania, pia tujivunie kwa sababu ni moja kati ya vijana wadogo lakini wana kazi nzuri ambazo wanazifanya pia.
Okay.
Picha nzuri ya leo basi ndo TBT ya baadaye, na ni picha ambayo utakuwa unaishangaa kwamba hii ni picha aina gani. Lakini je, umeshawahi tazama picha yako ya muda mrefu wakati unaanza kutambaa, au picha yako ya muda mrefu ambayo wakati unaanza shule ya vidudu, au vipi? Na umeshajitazama na kujiona kama ulikuje kweje, kama unajiona kama ulikuwa zegeda zegeda hivi, sio kesi. Sasa Timbulo ni miongoni mwa wasanii ambao wanazichukia picha au kazi zake za muda mrefu ambazo alishawahi kuziachia kama Domo Langu Zito na ngoma nyingine ambazo za muda mrefu sana. Huyu hapa Timbulo.
Fire usio eh?
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wasiopenda TBT hiyo, yaani serious, iwe yangu iwe ya mtu. Mimi hata kwenye TV tasi nikiwa naangaliaga TV hivi afu naona jamaa anapiga manyimbo ya zamani, na nakuona kama anawachoresha sana washikaji hata kama hajapiga ya kwangu. Kwa hiyo hata nyimbo zangu mimi mwenyewe za zamani wasipendi. Yaani mfano yani saizi tasi mtu akinipigia simu akiniambia oya mwanangu niko nasikiza goma lako hapa noma, unajua zile kuna watu wanamizuka hiyo.
Miausho kama huja
Alafu akisema tu naambia na mimi nakuja na vibe zile, yani yeah sure mwanangu fresh go niambia goma gani, na unasikia hii domo langu umeua.
Kukuta domo langu zito. Ah!
Inatokeaga mwanangu. Juzi nimeachia ngoma ilikuwa Ijumaa. Jumamosi mwana akanipigia simu, yani ana vibe la kutosha, yani umeua baba, umeua. Mimi nasema da kweli nimechinja hii hatari. Sasa namsikia mwisho ananipigia ngoma kwa mbali, nasikia Timbulo Timbulo. Nisikia
Timbulo ex ile ulimba na ile ex Maila, sio ex Maila.
hiyo domo langu ndio inamaliza hivyo, Timbulo Timbulo lake na nasema huyu jamaa nyimbo gani anapiga hii? Nikawa naambia da fresh mwanangu, da yani mwanangu mimi nakukubali kinoma. Yaani wewe sikiliza mimi album yako, yani na juzi jamaa album kaitoa wapi? Mara ngoma imeisha nasikia taranta ta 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 wale wa kesho tena da. Kuna jamaa ananivuruga.
Mimi nakumbuka wakati napiga story na Timbulo kuhusu ngoma ya Domo Langu Zito, of course alipata nafasi ya kuisifia sana video ya Domo Langu Zito, lakini nashangaa leo Anakikimbia kichaka ambacho kilimficha wakati wa mvua, sio kesi, lakini yote mimi naamini kwamba ni katika ulimwengu tu baada ya kuhamia katika ulimwengu wa kidigitali. Lakini bado siku zote naamini kwamba ukihitaji mtu yeyote akuchukie, basi jaribu tu kutonesha kidonda alichonacho. DVJ Boy Sela drop ngoma ya Domo Langu Zito ya mtu mzima Timbulo, apate nafasi pia kuitazama right now. Naamini kwamba naitazama VMix ya Channel 10 ni Monday to Friday saa 12 mpaka saa 1 kamili za jioni. Mimi naitwa Mwaka the Boy.